Karibuni tena kufata taarifa yetu ya habari ikiwa ya kwanza ya huu mwezi wa Disemba, tukiwa tariki 1 Disemba 2023. Mimi ni Moses Kansuli anatangaza kutoka Goma. Siku ya leo ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, na hizi ni habari kuu. Kama kila tarehe 1 Disemba, ulimwengu mzima umesherekea siku hii, siku ya kupiganisha ugonjwa wa HIV. Na kampeni inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutayarisha uchaguzi wa tarehe 20 mwezi huu wa 12 2023. Martin Fayulu awasili Alhamisi hii katika mji wa Goma. Na huko Tanzania ni kwamba naibu waziri Kapinga awataka wananchi kutunza miundombinu ya umeme. Ni kifupi cha habari, karibu kwenye udondozi wa habari hizi na zinginezo.
MTV, taarifa ya habari.
Naam, tunaanja DRC ambako kampeni ya uchaguzi inapoendelea kupamba moto, wagombea waendelea kukutana na wananchi wa taifa hilo. Martin Fayulu aliwasili Goma Alhamisi hii majira za jioni katika kufanya kampeni yake. Fuateni mengi katika ripoti hii tuliyokuandalia. Katika mazungumzo aliyekuwa nayo na raia wa Goma, Martin Fayulu, mgombea kwenye kiti cha urais nchini DRC, aliwaita wananchi wa Kongo kumchagua ili atimize malengo aliyo nayo kwa Kongo. Kati ya atakayofanya ni pamoja na kuboresha maisha ya wanajeshi, asema Martin Fayulu.
Je suis de nouveau ici à Goma.
Nimefika tena hapa Goma.
Est-ce que vous êtes content de me revoir? Nous devons avoir une armée solide.
Tunapaswa kuwa na jeshi ambayo iko na nguvu sana,
Une armée de patriotes.
Jeshi ya wazalendo,
Une armée bien formée.
Jeshi ambayo inapata mafunzo mazuri sana,
Une armée de plus de 500 000 personnes bien équipées.
Jeshi ya waaskari zaidi ya 500,000, 500,000 ambao wako na vifaa vya kutosha.
Une armée motivée.
Jeshi ambalo linalipiwa na liko na hamu ya kutumika.
Quand nos militaires sont au front,
Wakati waaskari wetu wako wanapiga vita,
ils savent que leurs femmes et enfants sont entretenus par l'État.
Wako wanahakikisha kwamba wabibi na watoto wao leta iko inawashughulikia.
Les enfants des militaires
Watoto wa askari na watoto wa wapolisie
et des policiers depuis l'école maternelle
tangu école maternelle
jusqu'à l'université,
mpaka ku université,
l'État prendra en charge leur scolarité.
Leta itakamata itawalipia masomo yao.
Nous allons faire des casernes militaires
Tutajenga makazerne ya waaskari
dans le Nord Kivu ici.
Katika Nord Kivu hapa.
Il y a des gens qui ont volé l'argent de l'État,
Kuko watu ambao waliiba mamilioni ya franga ya leta,
qui ont été mis en prison,
walitiliwa mu prison,
mais ils ont été relâchés
wakatoka wakatoshewa kesho yake
sans rembourser l'argent de l'État.
Bila kurudisha franga yenye baliibaka.
Waliomsikiliza wamuomba kutekeleza ahadi hizo ikiwa atachaguliwa kuwa rais. Mmoja wao alizungumza na MTV.
Yaani katika hotuba yake mimi binafsi nimechukua kama anataka kuboresha maisha ya raia, ataweka makembi za majeshi ziwe conforme kisheria na kusema kama ataheshimia sheria ya serikali. Na usio andeore ya ile amesema kama wale wafungwa walifungwa kuwa nani wa innocent wanaweza kafunguliwa kwa achiwa huru. Walifungiwa de manière innocente wanaweza wakafunguliwa, itakuwa sawa kabisa. Kwa kiongozi Martin Fayulu ni kusema kama akamilishe ile mambo anaisema, isiyo kwa kinywa, kwani tushajua malangaje politike za watu mingi. Leo anaweza pia anatusemea hivi, kesho kumbe ni uongo mtupu.
Sasa ile yenyewe amesema tuisikie kama inakuwa matérialisé, ndio kitu ya muhimu sana.
Na ujumbe gani unataka kwa wananchi ambao wataweza kuchagua?
Wananchi, naomba kutumia akili.
Kipindi hicho raia wa Goma waendelea kuwasikiliza wagombea mbalimbali ili wapate kujua nani anastahili kuongoza nchi ya Kongo kwa siku za usoni. Na ripoti kutoka Goma, Moses Kansonia, MTV. Na tukitoka Kivu Kaskazini tunaelekea huko jimbo la Ituri ambako watumishi kwa shirika la Fonds Social ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walishuka barabarani leo hii wakionyesha hasira yao baada ya mwezi mmoja pasipo kupewa pesa zao. Hao waomba Fonds Social ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanyia kazi jambo hili. Maelezo zaidi tunaipata kutoka Costa Sambagalwa, mwandishi wa MTV toka Bunia.
Ni karibu wafanyakazi 8,040 ndio walionyesha hasira yao leo hii siku ya tano hapa mjini Bunia. Wamama, wababa na vijana wamesema kutumika kazi bila malipo.
Hapa sie tunakuya ku solution franga, tupate solution la juu depuis tulianzaga kazi kuiba pay, basema tuko tulipa samedi passé, donc hatukubapatia franga mpaka leo tuko na réclamer ile une semaine ishapita.
Biso toza na posa mbongo na biso.
Bas tuko na besoin
Mokolo nyonso toza kati ya moi, moi ezotumba biso na nzala, ata mai ya pamba, ata bui baopesaka biso te.
énergie na biso okende pamba, toza na posa mbongo.
Tozokufa kaka boye. Mbongo na biso lobi samedi bapesa biso. Lobi eza le 3, le 2 plutôt.
Bakuti otelemi, balobi mokolo wana oza absent na ozotelema ozopema, balinga kosalisa biso mosala on dirait toza bapunda na bango sociale.
Fonds social. Toza 8000 bénéficiaires na Bunia. Bazonga basouffrir biso. Tokota nde zamba tozoma nduki ou bien ndenge nini?
Atuka bolimbisa biso, tozala te, tozonga lisusu na nini na zamba te. Wana nyonso bazolukela biso, tozonga lisusu na zamba.
Bosala nini na zamba?
Tokende balobi ke tosala fonds sociale, babimisa nini chômage epa na biso.
Solution zongo na vile te.
Turumie si ba mama tukunateseka. Kama mkubwa na kwevi njo si ba mama tunapataka raha kumungine ya tafadhali batulipe, tukunateseka njala na tumaliza.
Mnatumika wapi?
Tunatumika kuhoho papa, tuko kuhali ya bukimbizi. Batusikilie huruma balete bafrange yetu.
Nde yango wana.
Franga.
Bapesa biso mbongo na biso.
Nini lundi bila kutulipa haiko bien, batupatie frange yetu.
Batupatie franga. Batusaidie, batusaidie nyumba ya batu tuku nalala ndani siku balocataires, batoto kumasomo tunashindwa kulipa batoto. Basaidie balete tu franga yetu tuku natumika.
Watu wale wanaongozwa na shirika Fonds Social kupitia pesa kutoka kwenye Benki Kuu Ulimwenguni. Lakini wafanyakazi wale wasema ya kwamba tangu mabadiliko kwenye shirika Fonds Social matumizi ya pesa haifanyiki kwa ngisi inavyofaa, wasema kupitia maisha magumu.
Hatupendi batu bakuwe na ba esprit moya banji ingia kubapori na mona leta anatukalisha pamoya, donc tutumike tutravailler, donc tunakamata mkono pamoya. Tuko nakala kuba nyumba ya location, babaere bananya tufukuza, bananya tutilia, donc ba maneno moya nakosa mana iko mubaya. Leta Congolais tunapenda atulibérer franga yetu, ile ndio tuko naona besoin. Juu mbele tulikuwa apokea, ilikuwa Banque Mondiale, ilikuwa financé ku Banque Mondiale, na mona inarudia déjà ku gouvernement congolais. Tuko napenda sie tupate franga yetu juu namona narudia kuleta Congolais, tunayua ke amani iko, franga narudia kwetu, tuko na pesa tupate franga, hatupendi ba makelele. Bo sawa.
Kusema ya Banque Mondiale ilikuwa nalipa nyinyi mzuri.
Banque Mondiale ilikuwa lipa simu nzuri, sans problème, na tulikuwa pokea bien. Muzungu iko muzungu na sie banware tuko banware, mais kama maneno ya franga inafika kote sie banware njo leo tunaanja kolokana kati yetu, iko mubaya. Tunapenda batulibérer franga yetu na va normal.
Fonds social inakamata ba déplacés bote biko ndani. Ba maskini, ba veuves yote biko ndani hapo. Juu baishi mzuri. Mwezi mzima déplacé ana perte donc journée mzima iko shinda. Mwezi mzima, mwezi naisha. Inapita tena semaine. Iko alia franga kisi il faut bamulipe tu. Balisa promettre les deux twende tupokee tu franga ile ndio tunalia. Hatuyue tena ba mano ngine kama bapenda makelele ba tuseme si mano ambaye.
Kwa upande wake, kiongozi wa mpango Step 2 jimboni Ituri anaita wafanyakazi wale kwa ukimya na amewaita kusubiri, kwani hatua zimekamatwa ili waweze kulipwa. Jean de Dieu Chirimwami ni kiongozi mpya wa mpango Step 2 wilayani Ituri.
Tuliweza kuwaeleza ya kuwa wachunge, ya kuwa hatujakuwa tayari Kwani tulikosa signature fulani fulani ya kuweza kuruhusu pesa itoke kwenye bank, na ndio maana tuliona tena ya kuwa kesho inakuwa ingine siku ya posho, na tulikamata hatua pia ya kuwazogelea, kuwaambia ya kuwa waendelee na kusubiri. Ni hapo waliweza kuchamka na kuweza kuja kwenye ofisi ya kwetu na kuazimisha walipwe. Watu ambao wanatumika kwenye ville wote pamoja kwa jumla wanakuwa 8,400. Tunaendelea kujitahidi ili tupate suluhisho kwa haraka.
Na ni kwa wakati gani mmehakikisha kuweza kuwalipa pesa zao?
Tunajua ya kuwa tulishakuwa na muda ambao tumepitisha, manake tukipata hizo saini tunazochungia kwa leo tunaweza kulipa saa yoyote kwa posho ijayo.
Kusema saa yoyote leo, kesho?
Leo hapana, kesho hapana, kwa kuwa kuna vituo mbalimbali ya kuweza kufikiria kwa kuweza kulipa, lakini tunao matumaini ya kuwa siku ya pili, ya tatu na kuendelea tunaweza kulipa.
Jueni ya kwamba wafanyakazi wale wamejihusisha mingi ndani ya kazi ya kusafisha mitaa mbalimbali hapa mjini Bunia, kufungua mabarabara na kadhalika. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Shukrani kwako Costa Sambagalwa. Na tunatoka DRC tunaelekea huko Tanzania ambako naibu waziri wa nishati nchini Tanzania Mheshimiwa Judith Kapinga amewataka wananchi kuhakikisha wanalinda na kutunza miundombinu ya umeme nchini Tanzania ili itumike kwa muda mrefu. Amesema hayo mkoani Morogoro wakati wa kuwakisha umeme kwa mara ya kwanza katika vijiji vya Maseyu na Newland vilivyopo katika kata ya Gwata katika ziara yake ya kukagua utekelezwaji wa miradi ya wakala wa nishati vijijini. Amesema serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini, lengo likiwa ni kuharakisha maendeleo. Hivyo wanapaswa kusaidia kulinda miundombinu hiyo ili iwanufaishe wananchi wengi na kwa muda mrefu. Msiruhusu upenyo wa mtu kuhujumu miundombinu, tuhakikishe tumeilinda, kwani serikali imewekeza fedha nyingi na tuipe thamani inayostahili, amesema naibu waziri Kapinga wakati akizungumza na wananchi wa vijiji vya Maseyu na Niulande mkoani Morogoro. Amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa naye Rais Samia Suluhu Hassan imejipambanua kwa kuwaletea wananchi maendeleo, kwa kuwaletea miundombinu wezeshi ili waweze kushiriki shughuli mbalimbali za uchumi. Serikali ya awamu wa sita ni ya maendeleo, hivyo wananchi wanapaswa kutumia huduma ya upatikanaji wa umeme vijijini, kujiinua kiuchumi na kutumia katika shughuli za biashara. Naibu Waziri Kapinga amewataka wakandarasi wanaojenga miradi ya REA kuhakikisha wanaikamilisha kwa wakati ili ifikapo Juni 2024 miradi yote iwe imekamilika. Na tukitoka kwa taarifa hiyo ya Tanzania, tunazungumzia siku kuu ambayo imetolewa kwa ajili ya kupiganisha ugonjwa wa ukimwi, siku kuu ambayo imetolewa ulimwenguni pote kwa ajili ya kuhimiza raia kujikinga na ugonjwa wa ukimwi ambao unaendelea kusababisha watu wengi kufariki. Takwimu za wataalamu wa kiafya ulimwenguni zaendelea kusema kwamba kila dakika moja mtu mmoja afariki kutokana na ugonjwa wa virusi vya ukimwi, huku wakiomba kila mara raia kujikinga na magonjwa haya, wakiepuka kufanya kitendo cha ngono pasipo kujikinga au kufanya kitendo hicho holela. Wataalamu wanaita pia raia kuweza kufanya vipimo vya ugonjwa wa ukimwi na waathirika wa ugonjwa huo waepuke kuutapanya ili usiendelee kuwaua watu wengi ulimwenguni. Namna ni kwa taarifa hizo za afya ndipo nafika mwisho wa taarifa yetu ya habari siku ya leo, nikikushukuru na kukutakia mwezi wa Disemba wa fanaka, wewe uliye mwaminifu wa MTV katika matangazo yetu. Mimi ni Moses Kasune, nilitangaza siku ya leo toka Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu Kaskazini. Shukrani za dhati zikuendee, endelea kupata taarifa zingine kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante.